Mheshimiwa wa eneo bunge la Chuka Igambang'ombe, na nashukuru sana kwa kukuwa na hiki kikao katika jimbo langu. Naomba nimjibu mheshimiwa mwenzangu. Tukisema kompyuta zinahitajika katika huu mtaala wa CBC.
Tarakilishi.
Hivyo sasa. Wajua, nadhani sasa tunafaa tubadilishe mada. Hatusemi saizi. Tukisema maisha ni kutoka ile wakati wewe mwenyewe ulizaliwa. Kwa hivyo kutoka huo wakati ambao ulikuwa unasoma mpaka saizi, hatusemi saizi, tunasema maisha yako yote.
Samahani Bwana Spika. Bwana Spika.
Asante sana.
Bwana Spika, samahani kabla. Mbunge anasema ametoka na anawakilisha eneo bunge la Chuka Igambang'ombe. Na huyo pia anasema anawakilisha eneo la Igambang'ombe. Hawa wanabunge wamechanganyikiwa Bwana Spika.
Nani?
Hawapaswi kuzungumza huyu na huyu.
Nani? Mimi natoka Kilgoris.
Wote waheshimiwa. Eh.
Mimi natoka Kilgoris.
Ah, ile mwingine ametoka.
Umechanganyikiwa.
Ah, mbunge wa kuongea tena.
Nina swali. Ni mila gani imesema wasichana wavae nguo fupi na wavulana zimeharibiwa? Asante sana.
Mimi na kitu nataka kuwafahamisha nyinyi, kuelimisha. Nataka kuambia kuwa ya kwamba sisi wenye tuko hapa, inaonekana nyinyi watu wa huko mjini, nyinyi yani mnabagua, yani mnachagua huyu ako kabila hii anaonekana mtu wa mjini, wewe enda huko. Lakini kijiji ni ya kila mtu. Watu wa mijini huwa wanachagua huyu anaonekana ni wa mjini, lakini watu wa kijiji, kijiji ni ya kila mtu, lakini wanasemanga mjini ni ya watu ambao wako na pesa. Iwe aje? Iwe aje?
Asante Bwana Spika. Ningependa tu kuwaeleza ya kwamba kijijini kuna utohozi wa matumizi mbaya wa methali. Kwa mfano, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na, lakini hao wanasema ya kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na mawe.
Bwana mheshimiwa, tukimalizia.
Kwa mheshimiwa anasema tunafunzwa na mawe, ni wapi alisikia hiyo?
Kwa mfano, maandamano yaliyokuwa, ulipata ya kwamba kuna wale watu ambao walikuwa wanaenda maandamano na yale mawe ambayo wanatumia kuwarushia askari,
Bwana Spika, naweza mjibu. Hayo ni maandamano na kila Mkenya ana haki ya kuandamana. Pia nyinyi vijijini tunaonanga mkiandamana eti hamna barabara safi. Kwa hivyo kila mtu I think hapo tunaandamananga. Kwa hivyo hiyo ni haki ya kila mtu kuandamana.
kutumia mawe.
Hayo Bwana Spika, niruhusu nizungumzie hili. Watu ambao walirusha mawe katika mji wa Nairobi walibebwa kutoka eneo bunge gatuzi la Kisumu.
Na nilisema walisafirishwa hiari.
Walibebwa na malori na wakapelekwa mjini.
Kisumu sio mji, Kisumu sio mji.
Gatuzi ni kubwa my friend, naomba tu uelewe. Gatuzi ni kubwa, hata Tharaka Nithi ni gatuzi, lakini Chuka ni mji.
Okay.
Umeelewa?
Si mmetoka kukataa saa hii mkasema Chuka sio kijiji.
Chuka ni mji, lakini gatuzi ni la Tharaka Nithi. Umeelewa?
Kwa hivyo Chuka iko ndani ya Tharaka Nithi.
Naam.
Hamkuelewa ama unaweza waeleza kwa Kiingereza?
Hapana. Ah.
Kusema la mwisho.
Swali langu linaenda kwa Mheshimiwa Brian nikimuuliza, fumbo hizo na methali hizo huwa mnazitoa wapi? Kijijini.
Methali ambayo yakisemwa mnaenda kujitungia, hiyo ni tabia ya mji, kwa sababu mnasema mji uko na elimu mzuri, ako na elimu mzuri, ni kumaanisha wanasoma kila kitu ikiwemo hizo vitu.
Naomba nimweleze ndugu yangu hiyo lugha ama hayo methali si methali, methali ndio iko ambayo ni methali sawa, lakini haya mengine ni mchongoano. Sisi watu wa mjini tunatumia kupoteza muda ama kupitisha muda, si kwamba hilo ni lugha ambayo ama ni methali ambayo sisi tunajua ni ya kupitisha muda. Na nyinyi ambao mnatoka kijijini mnakuja kuiga na mnasema sisi tunasema, na sisi na elimu, maisha ya mjini si sawa na kijijini, sisi tunajua.
Haya, shukrani kwa pande zote mbili. Wazee, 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 wazee. Unaona jamaa ako pale nyuma, ako na meno refu mpaka akisimiza na juma kifua. Wazee, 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 wazee. Unaona kura zake yule jamaa ni mrefu hadi akikula nyama choma kitambo ifike kwa tumbo ishakuwa mkubwa. Wazee, wazee. Yule jamaa ako pale katikati. Mtala alienda kununua buku ya popo akakosa, akasema apewe mbili za pilipili. Haya, mdahalo ulikuwa safi na sodaka, na washukuru wote ambao wamehudhuria, wamefanya kazi kuntu, na haya ndiyo matokeo kulingana na katibu, wale ambao walikuwa wanaandika matokeo yenu, wale ambao walikuwa wanapinga, wanazo hoja 9, wale ambao walikuwa wanapinga, na wale ambao walikuwa wanaunga mkono wanazo hoja alama 10. Ndugu zangu wale ambao wameshinda, na tuwakejeli wale ambao wana alama 9. Na tamatisha mdahalo huu kwa wakati huu, na sijui kama tutaweza kuonana tena kwa muhula huu, kwa sababu wiki ijayo tutakuwa na mtihani. Kwa hivyo na tena tunaenda likizo refu, kwa hivyo kukutana tena labda mwezi wa 8 hivi. Wakumbuka sana, najua pia mtanikumbuka popote mkipata niite tu Bwana Spika au waheshimiwa ambao mmewaona hapa, nishawapata, mwite tu bwana niaje mheshimiwa, watasalimika. Natamania maisha yetu na ushiriki tutasonga mbele pamoja vyema, na lile ambalo tumeanzisha halitaweza kuramba sakafu hata siku moja. Nachukua nafasi hii kuwashukuru kusema Maulana aliyemola mterehemezi mkauli Jalali awatakrimu takrima mzomzo zilizo na mbawazi na awajalie siha na udole. Shukurani, nawakaribisha wengine waweze kuzungumza. Samahani.
Kabla.
Asante Baba, asante.